Na mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, kila hatua uipigayo kwenye maisha kumbuka kumtanguliza Mungu mbele, maana ndiye kila kitu na ndiye mtoa ruzuku. Kiufupi humpa amtakaye, wakati wako utafika. Kuwa na jambo moja tu, fanya ibada, mwelekee Mwenyezi Mungu. Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Michael Isaya nyuma ya kamera. Michael Isaya leo ni birthday boy, tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 amezaliwa jamaa huyo ambaye anapenda kukaa nyuma ya kamera. All wishes tunampa yeye kameramani wetu, lakini pia nataka nione comment nyingi huko mkimuishi kameramani wetu Michael Isaya. Leo ndio birthday yake, leo ndio siku yake ya kuzaliwa. Kuliani mwangu niko na MUDY NGULI, kushotoni mwangu niko na Suleiman Kidunda. Hawa ni mashabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na kwenda kuzungumza nao nini? Basi sitaki kumaliza utamu, lakini bila kusahau watani wa jadi wako pembeni hapa, Young Africans. Jana wametoka kuzindua bwana dokumentari yao. Takwenda kumuuliza anajisikiaje. Hapa ni View Park Kigogo jijini Dar es Salaam. Tuko hapa, kuna vinywaji, kuna vyakula. Karibu sana uweze kujipatia huduma mbalimbali ukiwa hapa View Park Kigogo jijini Dar es Salaam. Nakwenda kuanza na mwenyeji wetu hapa ambaye ni MUDY NGULI. MUDY NGULI, mambo vipi kaka?
Bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Shwari, uko poa kabisa?
Shwari kabisa, full burudani yani.
Maisha yanakwenda eh? Dar es Salaam mji upoje?
Yanaenda yani. Umetulia, yani tulivu mji, nadhani unauona mwenyewe.
Mmeunyamazisha
Simba wana jambo dogo.
au si?
Wanatisha.
Suleiman, mambo vipi?
Bwana, nashukuru Mungu, mambo yako poa kabisa.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Majambo mengine yanakwenda
Hatuna mbambamba.
au si? Bana, nilikuwa na wasalimu kidogo na ngoja nimsalimie jamaa wangu hapa wa watani wa jadi. Kaka, mambo vipi?
Bwana, haina noma bro, mambo niko poa kabisa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Dinje.
Dinje.
Yeah.
Shabiki la Yanga.
Kindakindaki kabisa.
Karibu Simba bro.
Kwa taabu sana.
Anasema kwa taabu sana. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa sana na ABC Emporio. Hawa bana ni wataalamu wauzaji wa vigae, wauzaji wa taa, wauzaji wa vitu mbalimbali kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Na nikwambie tu tawi kubwa liko Morocco jijini Dar es Salaam. Wasiliana nao kwa nambari ambazo zitapita hapo. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na Kabi Bricks Group of Company Limited. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi kutoka mkoa wa Dodoma pekee. Fanya hivyo kuwapigia ili uweze kupata vifaa mbalimbali. Tuko nao Printers Service Support, wauzaji na watengenezaji wa printers kutoka pale China Plaza Kariakoo jijini Dar es Salaam. Na mwisho ni Royalty Visa Card. Kadi yao bana, unaweza kufanya malipo katika mitandao, lakini pia katika maeneo mbalimbali na kupata discount ama punguzo la bei katika vituo mbalimbali vya mafuta Moz na maeneo mbalimbali. Hawa wanapatikana Mkwepu Posta jijini Dar es Salaam. Kadi yao haina makato ya mwisho wa mwezi. Bana MUDY NGULI, tuanzie na tamasha la Simba Day. Limefana kwa asilimia ngapi kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi ni 100% yani.
Kwa nini 100%?
Kwa sababu kwanza usajili ulipokuwa bora, la pili mashabiki kwenda kuipokea na kuisherekea timu yao.
Ndio. Ndio.
Hakuna kilichofeli kwa sababu kwanza Simba imeandika historia nyingine. Unajua siku zote klabu ya Simba ni klabu ambayo inaanza kuandika historia. Tiketi zimeisha kabla baada ya siku tatu ya mchezo ya kilele yani ya Simba Day.
Ndio.
Tiketi zimeisha.
Ndio.
Hiyo ni historia ya kwanza. Historia ya pili ni sherehe kuhudhuriwa na rais Jamhuri ya Muungano Dr.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
mama yetu Samia Suluhu Hassan ana baya ameenda pana.
Ndio. Ndio.
Historia nyingine mchezaji wetu Shabani Chilunda kuwekewa mkono baraka na mama wa nchi au rais wetu Dr.
Baraka zile. Ndio. Ndio.
Samia Suluhu Hassan. Ile baraka haitokei ile ujue.
Kabisa kabisa.
Unaweza ukaitafuta ile na usiipate katika maisha yako. Kwa hiyo ile jambo kubwa sana, ile ni historia tunaiweka kwetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia sherehe yetu imefana 100% yani, haina baya na baraka zote yani. Yeah.
Bana MUDY NGULI, wewe kwa upande wako umehudhuria matamasha mangapi ya Simba Day?
Bwana, karibia matamasha yote mimi nilibahatika, ila tu
Toka mwaka 2009
ila tamasha hili sijakuwepo sababu la tarehe 6 mwezi wa 8 nilikuwa niko kikazi kidogo, niko nje ya nchi, nimeingia jana, lakini matamasha yote ya nyuma nimehudhuria.
ile la tarehe 6 mwezi wa 8. Ndio. Ndio.
Lakini pamoja sijakuwepo, Lakini nilifuatilia tukio lote kwa kupitia Azam Max kutokea kwenye kiganja changu cha simu cha mkononi, niliweza kufuatilia vitu vyote vilivyokuwa vinaendelea.
Ndio. Ndio.
Nimepongeza kwa sababu hakuna kilichonipita.
Ndio.
Vyote nimeviona na vyote nimevishuhudia, japo sijakuwepo uwanjani.
Ndio.
Hili limekuwa la peke yake kushinda yote ambayo tuliweza kuhudhuria huko nyuma. Kwa hiyo hili limefana zaidi kuliko la huko nyuma.
Uwepo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika tamasha la Simba Day, pengine ni kitu gani kiliongezeka, kitu gani kilikuwa cha utofauti na cha kipekee katika tamasha lile?
Cha kwanza kabisa nadhani hakuna matamasha mengi kwa shahudhuriwa, lakini halijawahi kuhudhuriwa, hamna tamasha lililowahi kuhudhuriwa na rais mwanamke.
Kabisa.
Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza kabisa, tunaweka historia.
Ndio.
Rais wa nchi mwana mama anahudhuria sherehe ya Simba, ile ni sherehe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni historia kubwa ambayo tumeiweka wana Simba na ambayo itaweza kudumu kwa muda mrefu katika mioyo yetu. Na tunampongeza sana mama kwa jambo kubwa alilokuja kulifanya, na kikubwa zaidi mama, kauli yake aliyoiongea kwamba ataendelea kununua magoli katika mechi za klabu bingwa huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunampongeza sana mama. Kwa hiyo imezidi kutupa hamasa wana michezo kuweza kuhamasisha vilabu vyetu na tuweze kwenda kuvuna hela kwa mama, kwa sababu tunatakiwa tuvune kwa mama.
Ndio.
Mama kishaahidi mzigo ataweza kununua kila inapofikia wakati. Kwa hiyo ni kazi yetu, katuachia sisi majukumu yetu kufanya vizuri na kuweza kwenda kuchukua mzigo kwa mama yetu rais wetu.
Nitakuja nirejee hapo, ngoja nizungumze na Suleiman Kidunda. Bana Suleiman, uko poa kabisa eh?
Yes, mimi niko good.
Mambo yanakwenda eh?
Hatuna mbambamba.
Kabla sasa hatujazungumzia kuhusiana na Simba Sports Club, tuzungumzie kwanza upande wa kazi. Tunafahamu timu ambayo wewe upande wa kazi unaofanyia Mashujaa imepanda ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League. Hebu wakaribishe kwanza vijana hawa Mashujaa katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia neno moja kwao kama wapambanaji ambao wameingia msimu huu mpya.
Kwanza mimi cha kwanza nasema timu yetu ya Mashujaa wana morali ya hali ya juu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu juzi tumefanya sherehe Dodoma pale, tulikuwa na mkuu wa majeshi, mambo yalienda safi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hali kama ile mkuu wa majeshi anakuwa anawapongeza, naweza nikasema ni hali ya juu ya kuwapa morali mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kwa najua Mashujaa mpaka sasa hivi hawana usingizi.
Ndio.
Wanataka wafanye kile kitu ambacho mkuu kawaagiza.
Ndio.
Na mimi nasema alhamdulillah watafanya kile kitu ambacho wameagizwa, wako vizuri.
Ndio. Spiriti ya kazi kwa upande wenu ni spiriti kubwa kweli kweli. Pengine unaona Mashujaa wakifanya nini katika ligi yetu, hususan ndio msimu wao wa kwanza anaingia?
Mimi cha msingi sana nicho niko na washauri, kwa sababu wachezaji wengi ni rafiki zangu, ni ndugu zangu.
Ndio.
Niko naambia kwamba jifundisheni wanachokifanya watu.
Ndio.
Na niliwaambia sehemu kubwa kwamba wajifundishe kutoka kwa Simba.
Ndio.
Kwa sababu mimi Simba ndo timu yangu.
Kwa nini Simba?
Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba kitu gani wafanya, lakini niko naambia jifundisheni kwa Simba kwamba wanafanya kitu gani.
Ndio.
Kwa hiyo nasema kwamba tutakuja kuona kitu kikubwa ambacho wanafanya Mashujaa.
Ndio.
Mimi niliwaambia kwa sababu ni ndugu zangu, jamaa zangu, bwana jamani tujifundisheni kutoka kwa Simba.
Ili tupate kitu.
Simba wana udambu udambu hapa.
Bana, tarehe 6 ulikuwepo uwanjani ama ulikuwepo kwenye screen ukifuatilia Simba Day?
Mimi nilikuwa niko uwanjani pale.
Ulikuwepo uwanjani
Baba nilituna pale katikati uwanjani pale VIP nikaa.
au sio? Tuzungumzie suala la full house. Majira ya saa 6 za mchana uwanja ulijaa, na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliujaza huo uwanja. Hem, tueleze kwanza ilikuwa kwa namna gani ama jambo gani ambalo lilipendezesha ule uwanja ukajaa kwa mapema sana?
Unajua Simba wanafanya kitu tofauti sana na timu nyingine.
Ndio.
Kwa sababu tukiangalia katika nanili zote Simba ndo wanafanya watu wanajaa uwanjani.
Ndio.
Simba ndo wanafanya kitu kigeni kutokana na timu nyingine. Kwa hata timu nyingine zinagezea kupita kwa Simba.
Ndio.
Kwa hiyo Simba kitu wanachokifanya, hata mwenyewe siku ile nilifurahi kwamba uwanja umejaa, watu wamebakia, wamezuiliwa na polisi pale.
Ndio.
Da. Mimi nafika pale, najua mimi nilichelewa, lakini kwamba niliingia, lakini nikaona kwamba hiki kitu kiko tofauti sana na timu nyingine. Kwa hiyo watu wajifunze katika timu kubwa kama ya Simba. Unajua ukiongea Simba, Al Hilal, Mamelodi, unaijua ile timu gani?
Ndio. Waidadi.
Unaijua ile timu gani? Kwa hiyo lazima watu wajifunze kupitia Simba.
Ndio. Ndio. Pengine tuzungumzie suala la shabiki ambaye aliingia uwanjani na kwenda kumkumbatia Luis Jose Miquissone kama kutaka baraka. Kwa upande wako kama shabiki, Unamwambia nini Luis Jose Miquissone ambaye inaonekana mashabiki mmekubali baada ya kurejea unyamani kwa Luis Jose Miquissone, Konde Boy?
Yaani naweza nikasema vipi? Mimi juzi kati nilikuwa napigiwa simu. Miquissone kaja anasema nataka nione na Kidunda.
Ndio.
Kwamba yeye alifika hapa akajua. Yaani ninachokwambia niko serious kwamba Miquissone kaja hapa nakwambia nataka nione na Kidunda. Lakini mimi
Kwa nini nataka kuonana na Kidunda?
pia si nusu mtu nusu jini, jini makata. Kwa hiyo hata show zangu mwenyewe anaziona. Kwa hiyo katika mtu kama yule, mimi nilifika niko napigiwa simu tu.
Ndio.
Yaani ninachoongea niko serious.
Ndio.
Napigiwa simu na bwana Kidunda, Miquissone nikafika nitakuona na wewe.
Ndio.
Nikaona fresh kitu kimoja cha michezo. Unajua michezo wote ni ndugu. Afika mimi niko ni bondia, yeye ni mchezaji.
Ndio.
Leo wanashangaa kwamba Kidunda nimefika uwanjani nashangilia tena, nashangilia vile vile.
Ndio.
Wanasema huyu si bondia kwa sababu anashangilia katika mambo yake ya ngumi, lakini kwa mimi ni mchezaji na mwana michezo nashangilia chochote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yule shabiki tuangalie kwamba Miquissone kampokea vipi, kamkumbatia.
Ndio.
Kwa haina haja mtu wa mcommand kwamba hivi na hivi usalama, yale mambo hata Ulaya tunayaona.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu kwamba vya kukaa kumkanya yule mtu, lakini kwamba kile kitu unajua sometime mapenzi yakizidi sana, hujawahi kusikia mtu kajinyonga kwa sababu ya mapenzi.
Ipo inatokea.
Kwa hiyo vitu hivyo ni vipo. Kwa hiyo yule mtu kwamba upenzi ulizidi, yani hata kama mwenyewe na mimi ningeingia pale pale, kwa sababu upenzi ukizidi lazima uwe hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo yani ile ni jambo la kawaida tu, lakini kwamba tuangalie yule mtu alikopo ana nia gani na yule mtu.
Ana nia gani? Ni kweli.
Alikopo na nia kaenda kumkumbatia, kampigia magoti Miquissone mwenyewe
Ndio. Come please tulia.
kamuhadi pale, tulia, katulia. Kwa hiyo ni mapenzi tu. Alafu tuangalie Miquissone naye kachukua roho nzuri, yani hajachukua kama roho ya upande wa pili, kwa roho upande wa pili wanaoshaga ngumi.
Ndio.
Alafu wale ni bondia.
Anasema Kidunda bana
Unajua umecheza ngumi nini? Wamecheza ngumi nini?
anawachokoza watani wao wa jadi. Yupo hapa shabiki wa Yanga. Ngoja nimchokoze kwanza. Mambo vipi?
Bwana poa bro, inakuaje?
Bwana, kwanza unajisikiaje tamasha la Simba limefana lijafana?
Da, limefana mwanangu.
Limefana. Kitu gani pengine umekinoti katika tamasha la Simba?
Mmejaza. Dai bwana, Simba wamejitahidi katika vitu vingi sana tofauti.
Au sio?
Wamejaza uwanja mapema.
Ndio.
Yaani kwanza viingilio vyao vimeweka rafiki na mashabiki unajua.
Ndio.
Yaani kwa hilo nawapongeza watani.
Nisikuumize, mmetoa documentary na nyinyi unaiongeleaje kwa upande wao?
Historia ambayo ni kubwa sana, kuna vitu vingi sana vimeonyeshwa pale.
Na mnategemea kufanya yale ambayo mmefanya msimu miwili iliyopita?
Vibaya mno.
Vibaya kweli?
Nampiga mtani.
Umemsikia Kidunda huyo?
Bwana pale kuna mtu mmoja anakuita Miquissone.
Konde Boy.
Yule hatari. Afu yule anajipakaga mafuta ni kwake. Mbona anateleza, anateleza.
Kwa nini? Anateleza. Akabiki.
Yule hatari yule. Ana mbambamba yule.
Au sio?
Unajua ukisema katika mpira Tanzania tumuongelee Miquissone, unaweza kuongelea kama Messi vile.
Kwa nini Messi? Mbona umeenda mbali mzee?
Anatembea na mpira kwamba anajiamini. Kwanza akishika mpira, jamani ninachomsifu kitu kimoja, anajiamini. Unapokamata, yani kama mimi nikiwaga ulingoni hivi nikiingia mashabiki nawaambia
Lete vibe. Utagusa.
asinajiamini. Kwa ndo kama yule anajiamini kwamba anajua mchezo wote lazima kwamba ujiamini mwenyewe kwanza katika nafsi yako.
Kwamba mtu anaenda kukaa.
Ukishajiamini katika nafsi yako basi na mashabiki watajiamini kwamba mimi mshikaji nimemkubali kwamba anajiamini.
Ndio.
Kwa hiyo maana mimi hata katika usajili wa Simba nimekuja kuangalia wengi kwamba wanaamini na uwezo wao wanaofanya.
Ndio.
Tukiangalia kwamba magoli yote yameshindwa na usajili upya.
Ndio.
Kwa hiyo usajili upya kwa hiyo kwamba watu wakishafanya vizuri hivi basi tutegemee asilimia kubwa sana katika timu yetu ya Simba Sports.
Fabrice Ngoma na Onana. Ndio. Ndio.
Mimi nasema kwamba cha kwanza first wataonyesha hii katika Super League.
Ndio. Michuano mikubwa barani Afrika.
Kwa hiyo kwamba Simba ikicheza kama vile basi wote macho yetu yatakuwa kule. Alafu kingine kwamba najua nini hii ni michezo kwamba hata sisi wanayanga wakubali kwamba Simba ni klabu kubwa.
Wanajua moyoni, wanashindwa kukiri tu kwenye kinywa.
Lakini kuna kipindi watakuja kukubali kwamba Simba ni klabu kubwa na vitu na sasa leo Mamelodi wanakuja hapa.
Ndio.
Yaani timu kubwa zote za Afrika zinakuja hapa. Kwa sababu gani usikubali?
Ndio.
Naombea siku moja Simba wacheze na Manchester United waje hapa.
Wewe. Bana Kidunda kavuka mipaka, anaombea Manchester United waje Tanzania kucheza na Simba.
Afu tunapiga hata 3-2.
Wewe.
Asili yetu kwa Mkapa toki mtu.
Bana MUDY Nguli, tuzungumzie ubunifu aliotumia semaji la CAF Ahmed Ally kuingia na ngamia.
Ai bwana.
Bana kuingia na ngamia bana, kuna watu walitrendisha ile nyimbo ya Mbosso.
Naomba nizungumzie
Nitangoja kwanza, nitarudi kwako nizungumze na MUDY Nguli. Unazungumziaje kwanza ule ubunifu?
Bwana, kwanza yule jamaa anatisha. Ujue lazima kitengo cha meneja wa habari uwe mbunifu ili uweze kutengeneza na kuifanya klabu inazidi kuwa juu.
Ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo huko nyuma tulikosa mtu wa namna ile.
Ndio.
Huko nyuma tulikuwa tuna mtu mpiga kelele. Sasa hivi tuna mtu mbunifu na muongeaji. Alafu yani yule jamaa hana sehemu alichofeli.
Akili ipo, vitendo vipo. Ndio.
Ili ugundue kwamba yule jamaa hana sehemu alichofeli, kwanza anakubalika na mashabiki wote wa Simba.
Ndio.
Na anapowaita mashabiki wa Simba hakuna hata mmoja anaoshindwa kuja. Kama anashindwa mtu uje kakosa kutokana na nafasi tu, lakini anapomuita mshabiki wa Simba, yani kauli yake ni moja, tunawahitaji, basi wameitika.
Ndio. Ndio.
Yote yale ni jinsi alivyojiweka karibu kwanza na mashabiki. Ujue lazima yani msemaji uwe karibu na mashabiki, kwa sababu hawa ndio utakaoweza kuwatumia muda wote unapowahitaji kwa manufaa ya klabu yetu au ya timu yetu.
Ndio. Ndio.
Kwenye hili kaweza kumudu. Kaweza kumudu kutengeneza matawi yote kuwa kitu kimoja. Kamudu hili.
Kwamba hakuna tofauti baina ya matawi.
Kamudu hili Ahmed Ally. Huko nyuma ilishindikana, lakini yeye kwanza kamudu.
Ndio.
Na ndio maana akiweza kuwaita basi anawaita wote. Akisema hivi nahitaji matawi yote, utawaona Chalinze, Kamati ya Rombaya, Ubungo Terminal, utaona sijui Mkumpesa, si utawaona Mbuyuni, sijui huko Tegeta, utawaona sijui Bagamoyo, utawaona wote Nyayo za Simba, sijui wote utawaona, huna hata mmoja utakao mfeli.
Magomeni Mikumi pesa pale. Ndio.
Yote ile inatokana kwa jinsi alivyoweza kuyaweka matawi pamoja.
Ndio.
Huyo ndo msemaji. Na katika swala lake la kuingia kwenye nangamia, lile limetisha.
Kwa nini limetisha?
Yaani limetisha, yani kakimbiza mbaya. Niliona jamaa alipoingia na ngamia, basi msemaji wao Utopolo naye akaposti eti naye kaingia eti na ngamia, eti ngamia, alafu ngamia yake alopanda yeye kachoka.
Lakini ile ilikuwa ni sehemu nyingine tofauti na uwanjani.
Wewe umeona yule ngamia? Yule ngamia kachoka vibaya mno yule ngamia.
Kikonda.
Wewe muona yule ngamia alompanda yeye? Alafu angalia ngamia alompanda msemaji wa Simba. Angalia ngamia alopanda yeye na ngamia alopanda msemaji wa Simba.
Ndio.
Kapanda kijingamia kimechoka.
Ndio.
Yule alopandishwa ngamia, yule ngamia anatisha.
Ndio.
Yule ngamia alopanda Ahmed Ally anasemeshwa kaa chini, anakaa chini, Ahmed Ally anapanda.
Ebo.
Simama, ngamia anasimama, tutembee, ndio ngamia alopanda Ahmed Ally.
Ndio.
Lakini ngamia alopanda yeye Ally Kamwe kafanywa kubebwa kupandishwa.
Kwamba ngamia hataki kutia amri.
Kapandishwa. Yaani ngamia kwanza haeleweki, yule ngamia au punda hata tuelewi yule. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Yani ni kwamba ngamia alopanda Ahmed nani Ally Kamwe ni wa nani yule, wa sijui yule wa ngamia punda kachoka, yani kanyoya.
Ndio.
Yule ngamia alioingia nayo semaji hivi umemuona wewe?
Nimemuona kashiba afu kaenda juu kweli kweli.
Wewe ulimuona wapi ngamia anaenda na nyimbo inayopigwa anatajwa yeye ngamia?
Ngamia wangu anaenda mdogo mdogo.
Basi naye ndio. Sijui umeelewa? Yaani yule ndo ngamia sasa. Ngamia akitajwa anatakiwa aende kwa madaa.
Au sio?
Sasa ngamia Ally Kamwe ulimuona alitembea? Sasa ndio baba kwa bia Ally Kamwe kabebwa kaekwa juu tu pale.
Bana, tuzungumzie na kumalizia swala la ubunifu ambao ameutumia Ahmed Ally kuingia na ngamia ndani ya uwanja.
Kamia. Kwanza Ahmed Ally kanitengenezea kitu kimoja kwamba mimi na yeye tukikutana sasa tunaongea Kiarabu.
Acha bana, Kidunda unatopiga. Zungumza Kiarabu.
Ya hala bibi. Ya hala bibi Ahmed Ally. La habibi Selemani Kidunda. Naambia ya hala bibi ngamia. Ngamia hizo futo futi.
Fi kulli makan.
Atanielewa. Aje lokulu tafahadi. Ya tulia tulia. Ya habibi samdatu fulhadi. Ngamia kamfanyisha Ahmed Ally.
Ndio.
Mimi na yeye sasa hivi tutaongea Kiarabu.
Ndio.
Nikutana naye sitaki niongee Kiswahili, tunaongea Kiarabu kwa sababu na mimi Kiarabu kidogo na kipatapata kidogo kimeingia.
Ndio. Unakipata. Ndio.
Kwa hiyo kajiponza.
Ndio. Ndio.
Mimi naye tusiongee Kiswahili, hata kama ananisikia akiniona, naomba tusiongee Kiswahili, nataka tuongee Kiarabu. Kwanza ule ubunifu kaupata wapi?
Kuingia kimambo ya Moroko, Misri.
Kanikumbusha mambo ya maskati yale. Yale da la bibi mudahadadi mushadadi.
Omani hiyo.
Ah, yabadi kanipeleka mbali.
Jomba anatupiga. Kidunda anatuokota.
Yani Kidunda, sikiliza, yani Kidunda, yani ujue huyu lazima ajue Kiarabu.
Umesikia Kiarabu cha Kidunda?
Kishapigana na Waarabu na anaongea nao.
Ndio. Ndio.
Ujue champion yoyote lazima ujitahidi kujua lugha zote.
Lugha mbalimbali.
Ili kwamba unapoenda kwenye ile nchi kwenda kufanya mapambano ni kwamba yani upati shida, wanachokiongea unakielewa.
Ndio.
Kwa hiyo Kidunda yuko vizuri. Champion wangu.
Labek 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 mahala lil habashkhadi ya halabi habibi.
Bana, hao ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nilikuwa na Mudi Nguli kwa upande wa mkono wangu wa kulia, nikawa na Suleiman Kidunda upande wangu wa kushoto.
Nusu mtu nusu jini, jini makata.
Au sio nani?
Nusu mtu nusu jini, jini makata.
Jini Makata.
Hatuna mbambamba.
Pembeni hapa niko na mashabiki wa wananchi. Huyu amevalia uso wa wananchi, huyu amevalia uso wa wananchi. Wewe ni Simba Yanga mzee?
Simba mzee.
Simba Sports.
Yeah.
Balance hapa. Mashabiki wa Simba watatu, mashabiki wa Simba wawili na mashabiki wa Simba watatu na mashabiki wa Yanga wawili.
Ndawasilimisha wote watapigia simu.
Kwa hiyo mzani umebalance. Bana, nikwambie tu kwamba usisahau kufuatilia mahojiano hayo mwanzo mpaka mwisho, lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na ABC Emporio, tunapewa nguvu kubwa sana na Royalty Visa Card, tunapewa nguvu kubwa sana na Kabi Bricks Group of Company Limited, na wa mwisho bana ni Printer Service Support. Hao ndio ambao wanatuaminisha na kutuweka vizuri Simba Fans TV. Nikutakia wakati mwema. Mimi naitwa Hamis JR, nyuma kamera alikuwa Michael Isaya. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.